الله أكبر الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. A'udhu billahi minash shaitani rrajim. Bismillahir rahmanir rahim. Alhamdulillah. Alhamdulillahi alladhi hadana lihadha wama kunna linahtadiya laula an hadana Allah. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna sayyidana Muhammadar Rasulullah. Allahumma salli ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama sallaita ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim wa barik ala sayyidina Muhammadin wa ala ali sayyidina Muhammad kama barakta ala sayyidina Ibrahim wa ala ali sayyidina Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Amma ba'du, rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatan min lisani yafqahu qawli. Maashira almuslimin, tumshukuru Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala pamoja na kumtakia rahma, kumtakia rehma na amani Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam kwa kutuongoza na Mwenyezi Mungu kutuwafikia na sisi tukawa miongoni mwa Waislamu. Tumshukuru Mwenyezi Mungu kwa neema zake mbalimbali ambazo kwamba amemneemesha nazo mwanadamu. Na miongoni mwa neema kubwa za Mwenyezi Mungu ni kutujalia sisi tukawa ni Waislamu. Ndugu zangu watukufu Waislamu, kwa taufiki ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, leo katika dakika hizi ambazo kwamba tuko nazo tutazungumziana na tutakumbushana kuhusu watu sita ambao Mwenyezi Mungu yuko mbali na wao. Watu sita ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam katika hadithi ametufahamisha ya kuwa yuko mbali na wao. Na kabla hatujawazungumza hawa watu sita na kueleza kwa nini Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam aseme kuwa yuko mbali na hawa watu sita, kama ada ya hutuba zetu na mazungumzo yetu, tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wagonjwa wape afya, waliotangulia mbele za haki Mwenyezi Mungu awasamehe madhambi yao, ayajalie makaburi yao yawe raudha min riyadhil janna, Wenye madeni Mwenyezi Mungu awafikie waweze kulipa madeni yao. Wenye kero na dhiki mbalimbali Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awaondolee dhiki zao. Na sisi ambao tuko haki tumuombe, tuko hai tumuombeni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atupe husnul khatima, tusiondoke duniani illa na kalima ya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Ndugu zangu Waislamu, kuna watu ambao Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam alibainisha ya kuwa yeye Mtume yuko mbali na hawa watu. Ni kina nani? Wamefanya nini? Na swali jingine, je, matendo yao yana athari gani mpaka Mtume Muhammad akatangaza kuwa yuko mbali na wao? Ni nini maana ya Mtume kuwa mbali? Maana ya Mtume kuwa mbali ni Mtume kuwa amewakana. Kumkana mtu ni kumkataa mtu. Kumkataa ya kwamba huyu si miongoni mwangu, mimi sihusiani na yeye na yeye hahusiani na mimi. Kitendo hichi cha kukana na kumkataa mtu ni kitendo ambacho chafanyika hapa duniani mpaka sasa chafanyika. Serikali wakati mwingine humkana na humkataa mmoja katika raia wake. Mtu ambaye amezaliwa ni Mkenya, ana stakabadhi zote za Kenya, lakini kwa sababu ya mambo ya kisiasa, serikali ile ile iliyompa kitambulisho kutambua ya kuwa huyu ni raia wa nchi hii, serikali ile ile iliyompa pasipoti ikitambua kuwa ni raia wa nchi hii, kisha serikali hiyo hiyo huja ikamkana mtu yule, ikamkataa na ikampiga marufuku kuingia nchini. Kukana na kumkataa mtu ni jambo liko, kwa sababu tushashuhudia mzazi akimkana mtoto wake. Mzazi wakataa kabisa, asema huyu si mtoto wangu. Kwa nini si mtoto wake? Labda ana sababu zake, ni mtoto ambaye hataki kumtii mzazi. Kwa hivyo mzazi kama yule aona adabu ni huyu mtoto mimi nimkatae, nimkane. Tushaona walimu wakiwakataa wanafunzi wao. Mwalimu amemsomesha mwanafunzi, lakini kwa sababu fulani mwalimu yule yuwatangaza na yuwazungumza wazi kuwa fulani si mwanafunzi wangu. Haina maana ya kwamba hakusoma kwake, amesoma, lakini yako mambo fulani yakitokea humpelekea mwalimu yule akamkana mwanafunzi, humpelekea mzazi akamkana mtoto, na huipelekea serikali wakati mwingine ikawakana baadhi ya raia zao kwa dhurufi fulani. Hata siku ya Kiyama watu watakanana. Siku ya Kiyama watu watakataana. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika Qur'ani aya nyingi ameeleza masala haya. Miongoni mwa aya ni ile aya Mwenyezi Mungu aliposema idh tabarra alladhina tubi'u min alladhina ittaba'u wa ra'aw al'adhab wa taqatta'at bihim al-asbab, katika suratul Baqara. Mwenyezi Mungu asema wale watu wa motoni wakishakuingia kule motoni watakuwa wakiwalaumu wale waliokuwa viongozi, watakuwa wakiwaambia sisi tusingeliingia motoni sababu ni nyinyi.
Wale viongozi watakalolifanya wao watawakana, idh tabarraa alladhina tubi'u min alladhina tabau, wale watawakana hawa ambao kwamba walikuwa ni wafuasi wao, watawaambia la, sisi hatuko pamoja na nyinyi, hatujuani kabisa, nyinyi si katika sisi na sisi si katika nyinyi. Wote hao ni watu wako motoni, lakini kule kule motoni watu wakataana, watu wapingana. Swali langu ndugu zangu, kabla sijaendelea mbele, swawirisha wewe ndiye ambaye serikali imekukataa, imekukana. Serikali ya Kenya imetangaza ya kuwa fulani katika gazeti ya Kenya si raia wa Kenya, na wewe mwenyewe ukijijua ni mzalio wa Bamburi, umeishi Bamburi, umekulia Bamburi. Jaalia mzazi aliyekuzaa leo amekukana, utahisi vipi? Jaalia mwalimu uliyepiga goti mbele yake ukasoma mpaka ukafika hapo ulipofika, kisha huyu mwalimu amekukana, utajihisi unyonge namna gani? Baada ya yeye kukukana, utajinasibisha wapi? Utakwenda wapi? Bila shaka ndugu zangu, ni unyonge mkubwa mtu kukataliwa na watu wake na mtu kupingwa na watu wake, watu wakasema ya kuwa hawakutambui na wewe si katika wao. Basi ndugu zangu, hatari zaidi si kukataliwa na nchi, wala si kukataliwa na wazazi, wala si kukataliwa na mwalimu. Hatari zaidi ni kukataliwa na Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Uende siku ya Kiyama Mtume aseme wewe si katika mimi, wewe una yako na mimi nina yangu. Na hawa watu sita ndio tutakaowazungumza leo, watu ambao Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam atawakana, atawakataa. Amewakataa hapa duniani, atawakataa mbele ya Mwenyezi Mungu. Amewakana hapa duniani, atawakana mbele ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na kila mmoja katika hawa sita nitakaowataja ndugu zangu, nitawaeleza athar ambayo ulamai wameitaja kwa nini Mtume amemkataa. Mtume amewakataa kwa sababu ya athari fulani. Na hawa wote sita tutakaowataja tutawataja kulingana na hadithi za Bwana Mtume Muhammad, na wako wengine, lakini leo biidhnihi tabaraka wa taala, kwa dakika hizi tulizonazo tutataka tuwazungumze hawa sita. Mtu wa kwanza katika hadithi Mtume Muhammad yasema sallallahu alayhi wasallam, laisa minna man latama alkhududa wa shaqqa aljuyuba wa daa bida'wa aljahiliya. Mtume asema si katika sisi Waislamu, ingawa yuaitwa Muhammad, angawa yuaitwa Abubakar, ingawa yuaitwa Ali, ingawa yuaitwa Said, ingawa yuaitwa nani Umar, jina lolote atakalokuwa nalo, Mtume asema laisa minna, si miongoni mwetu, man latama alkhududa, yule anayejipiga makofi, wa shaqqa aljuyuba, anayepasua mifuko ya nguo zake, wadaa bidawa aljahiliya, na akalingania malinganizi ya kijahilia, akawa yuwaita yuwazungumza maneno ya kijahilia. Mtume asema si katika sisi Waislamu. Huyu ndiye mtu wa kwanza ambaye Mtume Muhammad amemkana. Ni nani amejipiga makofi? Ni mtu ambaye amepatwa na msiba, amefiliwa na babake, amefiliwa na mamake, amefiliwa na mtoto wake, amefiliwa na yoyote katika jamaa zake, akaona suluhisho kudhihirisha uchungu wake, kudhihirisha ya kuwa msiba umempata sana, akaanza kujipiga makofi huku yualia, hii huyo ameondoka, yuwajipiga makofi, mara yuwashika nguo, yuwararua mifuko ya nguo, yuwaikatakata, yuwazungumza maneno ya kijahilia, umeondoka, umeniachia nani? Mimi nilikuwa nakutegemea wewe, wewe ndiyo kila kitu, afadhali ningelikufa mimi. Yale maneno yazungumzwayo sasa haswa na wanawake zamani kunapotokea misiba. Laisa minna, si katika sisi.
Kwa hivyo ndugu zangu, mkimwona mtu leo baada ya kupatwa na msiba akawa yuwapiga makelele na kuzungumza maneno ya kijingajinga na kurarua nguo zake na kujipiga makofi, mara sijui amekwenda chini ajipiga piga na mawe, piga kwenye kipaji cha uso, yani ana uchungu mwingi kwamba amefiliwa, si katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na hadithi hii rawahu Sheikhani, wameipokea Alimamu al-Bukhari na Alimamu Muslim. Suali, kwa nini Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam aseme kwamba atakayepatwa na msiba akajipiga makofi, akararua nguo zake, akazungumza maneno ya kijahilia, si katika sisi Waislamu, si katika Mtume Muhammad? Kwa nini? Ni kwa sababu hakuridhika na qadhaa ya Mwenyezi Mungu, hakuridhika na kadari ya Mwenyezi Mungu. Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyekupa mtoto. Leo akimchukua Mwenyezi Mungu mtoto, nani atamuuliza Mwenyezi Mungu? Mwenyezi Mungu ambaye ndiye aliyekupa huyo mzazi, umefungua macho ukamuona, huyo rafiki uliye naye ni Mwenyezi Mungu ndiye amekupa. Kuna kosa gani mtu akupe kitu chake kisha akichukue? Ikiwa hakuna kosa, basi lazima uridhike na amri ya Mwenyezi Mungu, lazima uridhike na qadha na qadar ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Na zamani msiba unapompata mmoja wetu aseme inna lillahi wa inna ilayhi raji'un, amwambie Mwenyezi Mungu, Allahumma ajirni fi musibati wa khuluf li khairan minha, ya Rabbi nipe malipo kwenye huu msiba, unipe bora zaidi kuliko hichi kilichoondoka. Kwa hivyo ndugu zangu Waislamu, mtu wa kwanza ambaye Mtume amejitenga na yeye ni huyu, na ndiyo matatizo tulionayo leo katika mujtamai wetu, na haswa upande wa kina mama. Upande wa kina mama ndio watu ambao ukipatikana msiba watu huzungumza maneno mengi ajabu, na baadhi ya wanaume nao mtu amefiliwa na babake. Ndugu zangu Waislamu, na maneno mimi huzungumza mara kwa mara, na leo nataka niyaregelee. Mwenyezi Mungu, na haya maneno nilikuwa nikimsikia mzee wangu Alwalid akiyakariri sana, Mwenyezi Mungu amrahamu, alikuwa akisema Mwenyezi Mungu haangalii maslahi ya mtu, Mwenyezi Mungu haangalia mpango wake. Na maadamu Mwenyezi Mungu haangalia mpango wake, haangalii maslahi ya mtu, basi turidhikeni na namna Mwenyezi Mungu alivyoamua kuangalia mambo yake. Alikuwa akisema utamuona barobaro Mwenyezi Mungu amempa vitoto vya haraka haraka, yani watoto wake ukiwaangalia labda wamepishana kwa mwaka mmoja mmoja tu, mwaka mmoja mwaka mmoja unusu, yani maana yake huyu asonda tayari ameingia mwingine, vitoto vitatu vinne vitano, vile vitoto ni vidogo vya mhitajia huyu mzazi, vya mhitajia baba atoke asubuhi akatafute, awaletee wale, awalipie school fees, awapeleke hospitali, awajengee mahali pa kuishi. Na hapa kando utaona kuna mtu mzima ameishi miaka 80 na amefika umri kutembea ni matatizo, hasikii vizuri, maradhi yote muulize yeye. Asema katika maajabu, kwa kuwa Mwenyezi Mungu angalia mipango yake, Mwenyezi Mungu aweza akamchukua huyu barobaro huyu ambaye ana vitoto vidogo vidogo vya muangalia, akamwacha huyu mtu mzima ambaye ashamaliza kila kitu. Leo unaulizwa mimi na wewe, maslahi hapa aondoke nani? Utasema ni huyu mtu mzima, kwa sababu ashalea, ashajukuu, ashatukuu. Maslahi nani wa kubakia? Kama ni mimi nitasema maslahi yabakia huyu kijana, kwa sababu ana vitoto maskini vidogo vidogo vya muangalia yeye. Lakini hiyo ni kwetu sisi binadamu. Kwa Mwenyezi Mungu hakuangaliwi hivyo. Kwa Mwenyezi Mungu kuangaliwa umri wa nani ukoma kati ya huyu kijana wa miaka 28 ambaye ana vitoto vinne vya muangalia na kati ya huyu miaka 88, kati ya hao nani ambao umri wao ukoma? Ni huyo 28. Mwenyezi Mungu atamchukua huyo huyo kwa sababu umri wake umekoma. Haangalii maslahi ya kuwa, lakini huyu nikimchukua kuna vitoto maskini vitadhalika. Umri usio umekoma, Mwenyezi Mungu atavichukua. Kisha maadamu wale watoto wako hai, kuna namna Mwenyezi Mungu ameandika wataishi. Basi ndugu zangu, turidhikeni na qadha na qadari ya Mwenyezi Mungu. Masala ya mtu kwamba akipatwa na msiba Akawa yuwazungumza maneno yaliyomo na yasiyokuwemo, ni kuthibitisha ya kuwa Mtume Muhammad salawatullahi wasalamuhu alayhi yuko mbali na yeye. Huyu ndugu zangu ni mtu wa kwanza. Mtu wa pili katika wale ambao Mtume Muhammad asema yuko mbali na yeye, na hadithi vile vile imo katika Sahihu al-Bukhari na Sahihu Muslim, na nyinginezo katika riwaya atakazozitaja zimo katika Sahihu Muslim, hazimo katika Sahihu al-Bukhari. Iliyomo katika Bukhari na Muslim muttafaqun alayhi ni pale Mtume anaposema sallallahu alayhi wa alihi wasallam, man hamala alaina silaha falaysa minna. Katika riwaya nyingine iliyomo katika Sahihu Muslim, Mtume asema man salla alaina silaha falaysa minna. Man hamala alaina silaha, yoyote atakayetutolea sisi silaha, Mtume asema falaysa minna, si katika sisi. Man salla alaina silaha, yoyote atakayeshopoa silaha, ameshopoa kisu, ameshopoa jambia, ametoa upanga, ametoa sime au ametoa bastola, Mtume asema maadamu ameitoa kumwelekezea Muislamu mwenzake, Mtume asema falaisa minna, si katika sisi Waislamu wala si katika Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Katika riwaya nyingine, ndugu zangu watukufu Waislamu, Mtume asema man ashara ila akhihi bihadidatin, man ashara ila akhihi bihadidatin fa innal malaikata tal'anuhu wa in kana akhahu li abihi wa ummihi. Yoyote atakayetoa silaha akamshiria mwenzake hiyo silaha. Wakati mwingine mtu afanya mzaha na mwenzake amtolea kisu, ambaye oe nitakudunga, ni mzaha, siku atamdunga kweli, nitakudunga. Maadamu ameitoa ile silaha amemwelekezea mwenzake, kuna malaika special Mwenyezi Mungu amewaweka, wale malaika humlaani huyo aliyetoa silaha, wamwambia Mwenyezi Mungu akulaani, laanaka Allah, Mwenyezi Mungu akulaani, Mwenyezi Mungu akulaani. Kwa sababu gani walaaniwa? Kwa sababu kule kutoa silaha, yani katika Uislamu kule kutoa silaha hata kama ni mzaha ni makosa. Mtume akasema wa in kana akhahu li abihi wa ummi, hata kama unyemtolea silaha wewe na yeye baba mmoja mama mmoja, maadamu umetoa silaha ule upande wa makali umwelekezea mwenzako, kuna malaika wa kulaani. Na Mtume asema si katika ummati Muhammad wala si katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na ni mambo tuyafanya ndugu zangu, na ndiyo maana ndugu zangu, angalia adabu ya Uislamu. Adabu ya Uislamu katika kuonyesha ya kwamba Uislamu ni dini ya amani. Lau mwanadamu, lau mtu ana silaha akafika mbele za watu na silaha ile, sunna katika Uislamu ni yeye ashike ule upande wa makali, kisha watu waone ule upande wa mpini. Mtume asema idha marra ahadukum fi majlisin au suqin wa ma'ahu silahun au kama qal, Mtume asema falyakhudh biniswaliha. Idha marra ahadukum, Mtume asema mmoja wenu akipitia majlis, watu wameketi kwenye baraza yao maskani wazungumza, mtu akapita, Mtume akasema au suqin, au umeingia sokoni, wa ma'ahu nablun, Mtume asema mtu ameingia ana chembe. Tukijua chembe ule uta ule wa kuachilia, mtu ana kile chembe kile. Mtume asema falyakhudh biniswaliha, wewe mwenye ule uta au mwenye kile chembe shika ule upande wa makali, ule upande wa kudungia, tembea nayo, lakini wewe shika ule upande wa kudungia, watu waone ule upande mwingine. Kisha Mtume akakariri mara tatu, falyakhudh biniswaliha, falyakhudh biniswaliha, falyakhudh biniswaliha. Ashike upande wa makali, ashike upande wa makali, ashike upande wa makali. Katika mambo ambayo ni makosa sisi tuyafanya ni mtu kumwambia mwenzake nipe kisu, yule mtu akachukua kile kisu akamwelekezea mwenzake kwa upande wa makali. Mafundisho ya Bwana Mtume Muhammad, nipe kisu, ni kile kisu wewe mwenye kupeana ushike upande wa makali, yeye ashike upande wa mpini.
Kwa nini Mtume Muhammad aseme atakayetoa silaha kumtolea mwenzake si katika sisi ummatu Muhammad, si katika watu wa Mtume Muhammad? Kwa sababu athari yake yuwatishia amani, na Uislamu ni dini ya amani. Kwa kuwa huyu mtu yuwatishia amani na Uislamu ni dini yataka amani, Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akatubainishia kuwa atakayebeba silaha akawa yuwatisha wenzake, basi huyu si katika ummati Muhammad. Bali ndugu zangu, kama wale tunayoyaona, mtu akaenda akachukua bastola ile za kuchezea zile za maplastiki zile, lakini ikawa kazi yake ni kutisha nazo watu. Kile kipindi yofanya kitu kile, Mtume asema laisa minni, si katika mimi. Yani Mtume ashajitenga kabisa, amejitoa na mtu kama huyo. Huyu ndugu zangu ni mtu wa pili. Tumesema leo khutba yetu wazungumza watu sita ambao Mtume ametangaza wazi wazi kuwa hana habari na wao. Hawa watu sita si kwa mtu, hawahusiani na Mtume na Mtume hahusiani na wao. Tumesema mtu wa kwanza ni yule ambaye akipata msiba hurarua nguo akapiga makelele aka. Mtu wa pili tumesema ni huyu ambaye yuwatoa silaha mbele za watu, mara mtishia huyu mara, si katika watu wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mtu wa tatu ambaye Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amemkana, amemkataa, ni ile hadithi ya Bwana Mtume Muhammad, hadithi maarufu. Siku moja Mtume aliingia sokoni na baadhi ya masahaba watembea. Mtume akafika mahali akaona mtungi wa ngano. Mtume akiangalia ile ngano ilikuwa nzuri sana. Mtume sallallahu alaihi wasallam akatia mkono mpaka chini ya ngano. Mtume akitoa mkono, mkono wa Mtume ikawa una maji, na ile ngano ya juu ni kavu. Kwa hivyo ikiwa ya juu ni kavu, ilikuwa taikana ya chini pia iwe ni kavu. Mtume alipotoa mkono wake una maji maji, akamuuliza yule bwana, ma hadha ya sahiba ta'am, hii nini? Mbona ngano ya juu haina maji, ya chini ina maji maji? Yule bwana akamwambia Mtume, asabahu balalun ya Rasulullah, mvua imenyesha. Sasa iliponyesha hii ngano imeingia maji. Nikisema hii ya maji nitaiweka juu, hakuna atakayenunua ngano yenye maji. Hasa nimeweka ile ya maji maji chini, mtu asijue, huku juu nimeweka ile kavu. Mtume alayhi salatu wasallam akamwambia maneno ya kwamba mimi na wewe tuko mbali mbali. Akamwambia man ghasha falaisa minna. Katika riwaya man ghasha falaisa minni, atakayefanya udanganyifu si katika mimi, atakayefanya ghushi si katika mimi. Kwa sababu ndugu zangu, Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alipokataa mambo ya ghushi ni kwa sababu ndani kuna udanganyifu, na umma hautakikaniwi kuishi katika udanganyifu. Watu watakikaniwa waishi katika hakika. Ndugu zangu, wale wanaotengeza shahada feki, mtu amekwenda saiba, jamaa yajua kuchezea kompyuta kama anavyochezea nini, ukamwambia mimi nipe shahada kuwa nimesoma wapi wapi, ikachukuliwa shahada ikaskaniwa ikatengezwa na mihuri ya kule kule ikawekwa kwa kadiri ambayo mtu akichukua akiiangalia atasema ni kweli huyu bwana amesoma kule. Ni ghushi. Na Mtume asema faman ghasha falaisa minni. Na ndiyo hata ndugu zangu katika masala ya kuoa, ghushi haifai. Katika masala ya kuoa, mtu akienda mahali kuposa ajieleze namna alivyo. Ni makosa mtu yuenda kuposa mahali na ilhali yuwafanya ghushi katika ndoa kama ile. Miongoni mwa sampuli za ghushi katika ndoa ni mtu ambaye umri wake ni mkubwa, ana mvi, lakini mwili wake ni mkavu, na yuwataka msichana mdogo ili kuonyesha kuwa na yeye umri wake bado ni hapo 35, 32 hivi. Akaenda akapiga zile mvi zake akazipaka rangi nyeusi akazitengeza, ukiona ukasema mashallah, huyu ni kijana, kwa sababu ya mwili wake ni mkavu.
Ni ghushi na ni haramu. Ni haramu ndugu zangu. Na ni mambo nimeyaona katika mambo ya kuozesha ozesha, nimeyaona. Nimefika mahali ni haya mambo ya siku hizi, watu wamependana online, hawajaonana, wakaagana wakutane. Nikaambia ustadhi, hawa wataka kuoana, wali ni huyu, mashahidi ni hawa. Lakini ghafla binti akwambia ustadhi, nimeghairi, sitaki tena kuolewa. Kwa nini? Kwa sababu huyu mtu tulipokuwa tukichati alinitumia picha, nikaona ni kijana mashallah, kumbe kiumri. Na ni kweli ukimwangalia yule bwana amejipaka zile rangi mpaka humu zaonyesha, ile amekata vizuri, ukiangalia humu ile rangi waiona imekuja mpaka humu ime. Ni haramu katika Uislamu ndugu zangu. Mwenyezi Mungu akashakupa mvi, ni haramu zile mvi kuzipaka rangi nyeusi kama kuzificha, ila katika masala ya jihadi. Leo imetokea tuna kupigana jihadi na makafiri. Makafiri wale wakiwaona Waislamu sote tuingia mvi, wataona kuwa wapigana na vizere, watajihisi ya kuwa hawa tutawashinda. Na ni kweli kwenye jeshi letu wengi walioko ni watu wana mvi, ni wazee wazee. Katika Uislamu kumeruhusiwa hapo watu wote zile mvi wazipake rangi nyeusi, nywele wazipake rangi nyeusi. Kafiri akiangalia aone la, napigana mtu ambaye ni barobaro, mtu ambaye ana afya zake hapa tu. Lakini Mwenyezi Mungu amekupa mvi, sasa uenda kuzipiga marangi meusi ili uwafiche watu, watu wasijue kwamba wewe ni mtu mzima. Katika Uislamu ndugu zangu ni haramu. Na mimi nazungumza rangi nyeusi. Ikiwa wajipaka rangi nyeusi kwa sababu tu mwenyewe, si kwa sababu kuna ghushi watakufanya, wajipaka tu mwenyewe rangi nyeusi kwa sababu waona bado kiumri, wataka kidogo uonekane bado bado, lakini si kwa sababu wataka kuoa, watakudanganya watu. Lakini ikiwa lengo ni kujipaka rangi nyeusi kwa sababu ya kufanya tadlisi, ni haramu. Hizi rangi nyingine kujipaka rangi ya hina ni sunna na zimekuja hadithi mbalimbali. Kwa hivyo ndugu zangu, atakayefanya ghushi, atakayefanya udanganyifu, ikiwa ni katika masala ya biashara kama inayofanyika sokoni, ukienda ukaona kreti ya tomata, juu tomata ni nzuri, kumbe chini tomata ni mbaya. Juu kumewekwa vitu vizuri, kumbe chini ni vitu vibaya. Au kitu ambacho kwamba ni kimekaribia ku expire, pengine kukabadilishwa matarehe ili kitu kama kile bado kiendelee kuingia katika kubakia katika soko. Ndugu zangu, haya mtu akiyafanya ni haram, na atakayeyafanya Mtume asema falaisa minni man ghasha falaisa minni, atakayefanya ghushi, atakayefanya udanganyifu si miongoni mwa watu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Huyu ndugu zangu ni mtu wa tatu. Mtu wa nne katika aliyowataja Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam, na akashiria kuwa si katika ummati Muhammad salawatullahi wa salamuhu alayhi, Mtume amemtaja mtu ambaye hataki kuoa, eti ameshika ibada. Hataki kulala usiku, eti ameshika ibada. Hataki kula mchana, eti ameshika ibada. Mtume alayhi salam alikuwa katika shughuli zake, wakaja watu watatu nyumbani kwa Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam, kwa Mama Aisha. Ule mmoja akawa hapa bwana akawa muuliza Mama Aisha, je, Mtume usiku hufanya vipi? Huswali vipi? Mama Aisha akawa anamwambia Mtume, Mtume usiku mara hulala, wakati mwingine huswali. Mtume maisha yake ni hivi ni hivi. Mmoja katika hawa watatu akamwambia wenzake, muona maana Mtume kulala wakati mwingine, wakati mwingine kuswali, mara mara amelala. Muona maana kwa sababu Mwenyezi Mungu ashamsamehe madhambi. Huyu Mtume mwa peponi huyu. Sisi ambao hatujui kama tuingia peponi hatuingii, yatakana tujipinde mpaka tufanye bidii. Mmoja akasema, kuanzia sasa mimi upande wangu nimeamua kila siku nitafunga, mimi sili mchana. Yule mwingine akasema, na mimi bana nimeona Ukioa wanawake hawa ndio watakao kufanya usifanye ibada. Mimi kuanzia sasa siovi tena, mimi nitaishi bachelor, kazi yangu ni ibada tu. Yule mwingine akasema hii mambo ya kulala hii, mimi nimeamua usiku mzima mimi itakuwa ni Allahu Akbar, Allahu Akbar, ni kuswali tu. Mtume alipoingia nyumbani, Mama Aisha akamueleza. Mtume akitoka akawakuta wale mabwana. Mtume akawauliza, nyinyi ndio mliosema kadhaa wa kadhaa? Wakamwambia Mtume naam. Mtume akamwambia, walakinni asumu wa uftir, mimi mtume wenu kuna siku nyingine hula, siku nyingine hufunga. Wa usalli wa arqud, na mimi mtume wenu kuna siku wakati mwingine hulala na kuna wakati mwingine husimama nikafanya ibada usiku. Kisha mimi mtume wenu wa atazawaju nisaa, mimi nimeoa wanawake, si mke, nimeoa wanawake. Mtume akasema, faman raghiba an sunnati falaysa minni, atakayechukia huu mwendo wangu si katika mimi. Ikiwa hutaki kuoa kwa sababu zako za kibinafsi, ikiwa hutaki kuoa kwa sababu zako za kibinafsi, labda waona nikimuoa mtoto wa watu sijui nitamlisha nini, nikimuoa binti ya watu sina kazi sijui nitamweka wapi, binti ya watu nikimuoa pengine wahisi kwamba nguvu zako haziwezi kumtosheleza binti ya watu, mimi sioi kwa sababu hizi. Hewallah. Lakini isiwe wakataa kuoa kwa sababu eti wataka kufanya ibada. Ukijiona mwenyewe usiku hupati usingizi, ukaamua uswali, hupati usingizi wewe kama wewe, sio mimi usingizi nao lakini silali nitakufanya ibada. La, ni makosa. Lala, amka ufanye ibada. Bas ndugu zangu, mifano kama hii, usiache sunna ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwa sababu wamuona Mtume labda alikuwa akipunguza. Acha kwa sababu zako wewe binafsi kama tulivyotaja, lakini usiache kwa sababu waona Mtume labda alikuwa hafanyi kikamilifu, wewe wataka kufanya kikamilifu zaidi. Kwa hivyo ndugu zangu, katika watu ambao Mtume atakuwa mbali na wao siku ya Kiyama ni watu ambao wameacha sunna za Bwana Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. Hawa ni katika ambao Mtume hatakuwa karibu na wao. Na miongoni mwa ambao Mtume amewataja alayhi salatu wassalam na akabainisha ya kuwa hao hawatakuwa na Mtume ni hadithi ya Ka'b ibn Ujra. Ka'b ibn Ujra ni sahaba wa Bwana Mtume Muhammad. Siku moja Mtume amwambia Ka'b ibn Ujra, a'adhaka Allahu min imarati sufaha. Na ndugu zangu, hii hadithi tuiangalie vizuri, kwa sababu hawa waliozungumzwa hapa ni wale makhalifa, lakini mimi nataka tuichukue hii hadithi ya makhalifa tuilete katika maisha yetu, na haswa kipindi hichi ambacho tuelekea uchaguzi. Mtume amwambia Ka'b ibn Ujra, a'adhaka Allahu min imarati sufaha, Mwenyezi Mungu akulinde na uongozi wa watu ambao ni wapumbavu. Safihi ni mtu mpumbavu. Mwenyezi Mungu akulinde na uongozi wa watu ambao ni wapumbavu. Ka'b ibn Ujra akamuuliza Mtume, wama imaratu sufaha, uongozi wa watu ambao ni wapumbavu ni uongozi gani ya Rasulullah? Mtume sallallahu alayhi wasallam akamwambia, umarau yakununa ba'di, kuna viongozi watakuja baada yangu, la yaktaduna bihadi, hawatafuata mwongozo wangu, wala yastannuna bisunnati, wala hawatafuata mwendo wangu. Hawa ni viongozi Mtume amewaita mapumbavu. Na tusitoke tukasema labda kwa vile nimesema nitaka nitie katika maisha yetu kwa mimi nawaita hawa wanaotaka urais magavana ni wapumbavu. Hadithi ya Mtume tu imesema ni imaratu sufaha, na tumesema safihi katika lugha ya Kiswahili ni mpumbavu. Mtume asema kutakuwa na viongozi watakaokuja baada yangu, la yaktaduna bihadyi, hawatafuata mwongozo wangu, wala yastannuna bisunnati, wala hawatafuata mwenendo wangu. Hawa tuwawekeni kando. Tunaowalenga sisi ni hawa wanaokuja baada ya hadithi ya Mtume.
Mtume asema faman saddaqahum bikadhibihim wa a'anahum ala dhulmihim ulaika laysu minni wa laysu minni wa lastu minhum wala yariduna alayya alhawd. Mtume Muhammad yasema yoyote atakayepambana na viongozi kama hawa akawakubali akawasadikisha katika urongo wao na akawasaidia katika kudhulumu watu, Mtume asema ulaika laisu minni, hao watakaowasaidia hawa viongozi si katika mimi, walastu minhum, na mimi si katika wao. Wala yariduna alayya alhawdha, Mtume asema katika birika siku ya Kiyama, birika langu hawatakuja. Siku ya Kiyama Mtume atakuwa na birika la maji. Birika hili maji yake ni meupe kuliko maziwa, ni matamu kuliko asali. Katika lile birika kutakuwa na makopo, idadi ya makopo yale ni kama mfano wa nyota wingi wake. Ummatu Muhammad, watu wamesimama, watu wana kiu, kila mmoja yuwalia, kila mmoja amesimama kwa kadiri ya madhambi yake. Wengine madhambi yao ni kwenye magoti, wengine madhambi yao ni kwenye kiuno, wengine madhambi yao ni kwenye hizi tirqwa, wengine wamezama ndani ya jasho. Jua limekaribishwa, ardhi imebadilishwa. Kiu si hii tulichokijua duniani, kiu ni ya siku hiyo. Watu kiu kikiwashinda watatafuta maji ya kunywa. Watu watakwenda katika birika la Bwana Mtume Muhammad. Ya Rabbi, tujalie turu na sisi katika birika hilo. Mtume asema faman shariba minhu la yadhma'u ba'dahu abadan, mtu akipata nafasi kunwa katika hili birika la Mtume hatoshikwa na kiu baada ya hapo milele. Watu hawa wanaosaidia watu kuwadhulumu wengine, wanaowasaidia viongozi kuwadhulumu raia, Mtume asema wala yariduna alayya alhawdha, hawatakuja katika birika kunywa maji. Wakitaka kuja kuna malaika watafukuza, ondokeni, ondokeni. Na kuna watu siku ya Kiyama atakuja kuwazungumza inshallah siku za mbeleni. Kuna wale watakaofukuzwa katika birika. Kuna watu maalum. Kuna watu siku ya Kiyama kiu kimemshika mtu na yeye ajisukuma sukume na katika birika la Mtume, watakuja malaika wafukuze, waambie ondokeni, ondokeni. Mtume atawaambia malaika, mbona mwawafukuza watu katika umma wangu? Malaika atawaambia huyajui walioyafanya hawa. Hawa wamefanya mambo mengi. Watu waondoke na kiu chao, watu waingia motoni na mtu kiu imembana. Kule motoni akitaka maji ya kunwa, kwa chukuliwa ule usaha, rojo la usaha la watu ambao kwamba la watirizika kule motoni, yuatiliwa kwenye bakuli ambao kunwa, ndio maji ya kunwa haya. Usaha ambao uko moto. Mwenyezi Mungu atulinde na adhabu zake. Sasa ndugu zangu, katika hadithi hii ambayo Mtume alipoizungumza amewazungumza viongozi umara. Sizungumzi hawa wetu mambo ya demokrasia, mnazungumzia Mtume amezungumza umara, viongozi ambao walikuja baada ya Mtume Muhammad, walichaguliwa kwa khilafa, walichaguliwa kwa bai'a, lakini ni viongozi. Maadamu viongozi wale walikuwa wakidhulumu watu na wakasimama baadhi ya raia kuwasaidia viongozi wale kuwadhulumu watu wengine, wakawekwa karibu, Mtume asema si katika mimi wala hawatopata birika. Je, sisi ndugu zangu kuwasaidia hawa makafiri hawa kuwadhulumu watu wengine, watarajia birika la Mtume utalipata siku ya Kiyama? Hawa viongozi wetu ambao kila mmoja ukimwangalia hujui mwenye afadhali ni nani, hujui mwenye afadhali ni nani. Ukisema waenda huku, ukisema waenda huku, Mwenyezi Mungu atunusuru, ajua yeye zaidi. Wala mtu asiketi akasema wewe ukipiga kura huyu kuna afadhali. Wallahi nazungumza niko katika mimbari hii, hakuna afadhali yoyote. Watakaopiga kura wapige, tumuombe Mwenyezi Mungu nchi yetu ailetee amani.
Kisha tuendelee na maisha yetu. Unga ukifika 500, ukifika 1000, hatufi, tutaishi. Na tukifa tutakufa na zetu. Hiyo ndicho kitu muhimu ambacho tutaka serikali ijue. Hata maisha wakayakaza, wayakaze maisha, wasingizie vita vya Ukraini, wasingizie la, ni sababu tu ndugu zangu. Lakini wizi na dhulma ambayo watufanyia hawa watu imefika mahali mpaka maisha huku chini yametubana hali hii ambayo kwamba sisi twayaona. Hiyo ndio imani yangu. Wala ndugu zangu, mimi si mwanasiasa, sizungumze siasa, lakini imani yangu ule wizi ufanyikao ndio ambao kama umeyafanya haya maisha yamekuwa magumu kiasi hichi. Wa illa ikiwa si wizi, imekuwaje unga kupanda mpaka kufika bei hii? Ghafla serikali hiyo hiyo imeweza kuiteremsha bei ya unga mpaka ifika bei tena ya kueleweka. Mbona haya mambo hayakufikiriwa kuanzia huko nyuma? Lakini wallahu almusta'an. Sisi tuamini atakayekufa atakufa kwa sababu ya zake, hata kufa kwa sababu unga umepanda. Kile ambacho ni riziki yetu hatufi mpaka tukile, hata wakakiweka shilingi 100,000, maadamu tutakila. Hiyo ndio imani yetu sisi Waislamu. Kikiisha kile sisi cha kukila, hata wakakipunguza wakakitoa bure, hatukili. Ndivyo namna Mtume Muhammad alivyotufundisha salawatullahi wasalamuhu alayhi. Kwa hivyo ndugu zangu, ninachokilenga katika masala haya, yoyote atakayesimama kumsaidia kiongozi dhalim kudhulumu raia, awe ni kiongozi yoyote, ajue kwamba Mtume asema ulaika laisu minni walastu minhum wala yariduna alayya alhawdha, wala hawatokwenda kwa Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam kupata birika la Bwana Mtume Muhammad alayhi salatu wassalam la kunywa maji siku kama hiyo. Ndugu zangu Waislamu, hawa tuliowazungumza ni baadhi tu ya wale ambao tumesema Mtume alayhi salatu wassalam asema siku ya Kiyama hawatokuwa karibu na yeye, hawatokuwa katika yeye, na yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam hatokuwa ni mmoja katika watu kama hao. Na wako wengi ndugu zangu watukufu Waislamu, wako wanawake 10. Sikutaka kuwazungumza hapa kwa sababu maadamu ni wanawake, Mtume alitaja kwa majina, ilikuwa nataka tuwazungumze mbele ya wanawake, na inshallah tutatokea muhadhara tuwazungumze wanawake 10 ambao Mtume amesema mimi niko mbali na wao na wao wako mbali na mimi, wako. Mwenyezi Mungu inshallah tutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu ajalie kura zijazo ziwe kura za kheri, ziwe za nchi yetu ibakie hali ya kuwa na amani. Mwenyezi Mungu atutengezee maisha yetu. Mwenyezi Mungu ayakhafifishe na atupe usahali katika maisha yetu. Mwenyezi Mungu atujalie min alladhina yastami'una alqawla fayattabi'una ahsana. Wassalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh.